Mtazamaji, hapa ni Pendo TV, furaha kwa jamii. Kipindi hewani ni Sheria na Jamii, mahali ambapo unakuta kufahamu na kuzielewa vizuri sheria. Wewe kama Mkenya unapata majibu ya maswali yako kupitia kipindi hiki na unapata kuwa bora katika sheria. Huwezi jipata sehemu ukakosa kujitetea, na si kujitetea ile ya uongo. Hapa tunazungumzia mambo ya kikweli, tutaki zile tunazikwepa hapa, tunasema ni mambo ambayo yamenyoroka. Tunajaribu kusema kitu kilicho straight online. Unaweza pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo tuko live kwenye mtandao wa Facebook ni @PendoTV, kwenye YouTube ni Pendo TV Kenya, na uwe unadondosha pale comment ya kwako, tuambie unaitazama ukiwa maeneo gani duniani, manake YouTube ni mtandao wa dunia nzima, Facebook ni dunia nzima. Kuna yule ambaye anatutazama sasa hivi kutokea Marekani, kuna yule ambaye yuko Qatar, kuna yule ambaye yuko Tanzania, na kuna yule ambaye yuko Uganda, wapi na wapi, anazielewa sheria za Kenya pia. Naye wakati ambapo atakuwa anashuka huku Kenya atajua nikiingia Kenya naingia hivi na sheria za huko zinakaa hivi na hivi, manake kila nchi ina sheria zake, na sisi tunazichanganua sheria za Kenya tu, hatuguzii mataifa mengine, sisi ni hapa za kwetu. Nasema tupo nyumbani, tunafanya vitu vya nyumbani. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu cha Sheria na Jamii, lakini pia unaweza zungumza nasi. Nambari yetu ni ile ambayo ipo pale chini kwenye runinga yako, 0732 504441, 0732504441. Semezana nasi pale, ukuambie uko wapi, swali lako ni lipi, na utakuwa unapata jibu. Na nimekuambia usiporidhika na jibu, upo huru kurudia jibu, swali lako upya hadi wakati ule ambao utaridhika na jibu ambalo tutakupatia. Manake sisi tupo hapa ni kwa ajili yako, bila wewe sisi hatupo. Wakili, tuendelee na maswali yetu, na naona hapa kuna mama mmoja anasema, mimi naitwa Rose wa Tongareni. Nasema mimi ni mjane na wakwe wangu wanataka kunitimua katika shamba nililoachiwa na mume wangu, nifanyeje wakili?
Asante kwa hilo swali.
Yes.
Nafikiri tumeongea sana kuhusu mambo na wamama kunyang'anywa mashamba ama ile ambayo ni urithi wake ambao ni wa mume wake.
Yes. Yeah.
Na tangu hiki kipindi kianze, nimekuwa nikigusia sana all the programs that we have aired.
Mm-hmm.
Nimeongea sana kuhusu wamama na mambo na urithi.
Mm-hmm.
Mama Rose, wewe ndio mrithi wa mali ya bwana yako, na kwa ile according to the Succession Act, ukiangalia priority ya succession, wewe ndio mrithi wa kwanza.
Mm-hmm.
Kabla hatujaleta hata watoto, hatujaleta mtu mwingine yoyote, ni wewe ndio administrator of property ya mme wako, wewe ndio wa kwanza wa kurithi ile ambayo ni mali ya mme wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa sio vyema kwamba utimuliwe na wale ambao ni mandugu za mme wako ama madada za mme wako ama baba zake, na utoke kwa ile boma uende.
Mm-hmm.
So long as wewe ni mke wa ule mwanaume alifariki, labda akakuacha pale na watoto, wewe ni mrithi wake, unaweza enda kotini ukafile succession ya mali ya mme wako, na wacha wale ambao wanataka utoke wakuje wa object, wapeane sababu zao kwa nini wanaona kwamba sio wewe ambaye unatakana kurithi ile mali ya mume wako.
Mm-hmm.
So I think Rose, hiyo ndio msaada unaweza pata. Unaweza tafuta wakili ambaye yuko karibu na wewe, ukaenda akakuelekeza jinsi ambavyo unaweza enda kotini na ukarithi mali ya mume wako. Lakini kuna uwezekano kwamba labda ile mali tayari imechukuliwa na wale wakwe zake, ama wacha niseme kama ni shamba hamjafanya succession, lakini labda wale wakwe zako ama wale your brother-in-laws and sister-in-laws wameingia ndani na wameanza kulitumia lile shamba, wanataka utoke. Hiyo ndio ambayo tunaita intermeddling of the property of the deceased.
Mm-hmm.
Na nimeongelea about lilo jambo hapo nyuma, nikasema kwamba wakati mume wako amefariki, hairuhusiki kwamba mtu yoyote akuje aanze kutumia mali yake, kama ni shamba lake, kama hatujafanya succession.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So Rose, kama kuna mtu yoyote ambaye ameingia kwa shamba la mume wako, unaweza enda kotini, utapata ile grant ambayo niliongea last time.
Mm-hmm.
Limited grant, utapewa ile limited grant, alafu utaweza enda kotini ya shamba.
Mm.
Kuna koti ya shamba ambayo utaenda hapo na uzuilie wale watu ambao wanaingia kwa lile shamba la mume wako.
Mm.
Nafikiri Rose amesaidika.
Yeah. Na mtazamaji, nadhani the biggest problem inaleta shida katika jamii yetu, because going through the questions ambazo mnatuma, they are all about lands, ndio inazaa shida kwa ndoa, inazaa shida kwa watoto, inazaa shida kwa wazee. Hey, shamba shamba shamba. I think siku moja tuandike pale chini shamba, solving the land.
Land problems.
Eh, then ikuwe cha mashamba.
Tutageuza kipindi tukiite kipindi cha shamba.
Manake nimejaribu kupitia maswali hapa ya wapendwa wetu, naona shida ni shamba shamba. Kuna huyu mwingine anasema mimi niko kwa ndoa miaka 7 na sina mtoto. Je, naweza rithi mali ya mume wangu ama sina uwezo wa kurithi mali hiyo?
Anaweza rithi, sioni ni kwa nini asirithi.
Eh?
Kutokuwa na mtoto haimaanishi kwamba hakujakuwa na ndoa.
Mm.
Jamani, watoto tunapewa tu na Mungu kwa ndoa.
Hiyo ni zawadi. It's an additional gift.
What is just an additional gift you are given in your marriage.
Yeah. Yes.
If you do not have children kwa ndoa, kama hamuna watoto kwa ndoa, sio kwamba hiyo sio ndoa.
Mm. Mm.
Jamani, nafikiri kwamba tutaanza kukopi wazungu kwa vitu vingine.
Yes.
Tutoe Uafrika nyingi.
Mm.
Ndoa inaweza kuwa bila watoto.
Mm-hmm.
Ndoa inaweza kuwa bila watoto na mkafurahia ndoa yenu na mkaishi na amani na mkazeeshana.
Mm-hmm.
Labda ni Mungu alipanga hivyo kwamba ndoa yenu haitakuwa na watoto.
Mm-hmm.
Na mama, wacha kuwa na uoga. Unajua hilo ni swali ambalo mama yule ambaye ana uoga, mimi sina mtoto, nitawezaje kurithi kama sina mtoto?
Yeah. Mm.
Mama, wewe ni mke, kama ni ukweli umeolewa na ule mwanaume, ndoa yenu ni ya halali, umeishi na bwana yako miaka hii yote. And I saw it was like she said 7 years, huh?
7 years in marriage.
7 years.
Yeah.
7 years ni muda mrefu sana.
Uh-huh.
Na pia 7 years sio kwamba hutaweza kupata mtoto. 7 years ni kidogo.
Mm.
Unaweza pata mtoto. Najua watu wamepata watoto na miaka 20.
Sarah, we remember the famous Sarah in the Bible.
Yes, we have seen instances whereby watu wamepata watoto na miaka hata 20 kwa ndoa.
She was too old. Yeah.
Lakini nataka nitoke kwa hilo la kupata mtoto nikuthibitishie kwamba you are the first person wa kurithi mali ya mume wako.
Yeah. Yes.
Hakuna mtu mwingine anatakana kurithi ile mali. Kwanza nyinyi hamna watoto, inamaanisha kwamba ni wewe utarithi, na kama kuna yule mwingine yoyote ambaye pia alikuwa anakuwa taken care of by your husband, kama bwana hajakufa, then pia ule anakuwa included.
Yes. Yes.
For example, tuseme kwamba labda wazazi wa bwana walikuwa wanamtegemea sana, ile sheria inasema kwamba wale pia watakuwa warithi wake, lakini ni wewe wa kwanza, ndiposa wale wengine wakufuate.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So Madam Rose, wacha kukuwa na uoga, unaweza rithi mali ya mume wako, na kama kutakuwa na mtu ambaye anataka kukutimua, enda kotini udai kilicho chako.
Mm-hmm.
Ndio.
Okay, tena bado kuna mwingine wa shamba anaitwa Noel anasema niko na shida ya shamba, nadhulumiwa kila wakati. So hajatuambia ni vipi, ni njia gani anadhulumiwa, lakini amesema tu nadhulumiwa kila wakati kwenye shamba langu. Ni kama huyu ni mama mjane na anasumbuliwa either na wale mashemeji ama wazazi wake wa kule huko ambako ameolewa.
Nafikiri amesema anaitwa Noel.
Anaitwa Noel.
Nafikiri Noel, hujatupea elaboration of your question, lakini tutaweza kuongea mawili matatu kuhusu swali lako, na hatujui ni dhuluma gani unapata, lakini let us presume kwamba maybe kuna watu ambao wanaingia kwa ile shamba ambalo ni lako, wewe ni mjane.
Mm. Mm-hmm.
Nafikiri swali lako liko karibu na lile swali la Rose kwamba kama wewe ni mjane uko na right pia ya kudai vile ambavyo ni vya mume wako, usikae tu pale.
Mm-hmm.
You know, I talked about a weak woman, mwanamke ambaye anakuwa weak kidogo.
Yes. Yes.
Huwa sikubaliani sana na wanawake ambao wanakaa chini wanalia kama hali ziko ngumu.
Yeah.
Naweza sema kwamba labda nina roho ngumu, lakini huwa sikubaliani sana na mwanamke kulia sana wakati maneno.
Mm-hmm.
Kulia ni kuzuri, lakini do not cry in the public because the public don't want to see your tears.
Yes. Yes. Yes.
Public wako pale wanataka kuona solutions.
Yes.
So unaweza enda katika chumba chako cha ndani ukalia, lakini ukitoka nje, toka nje mwanamke jasiri ambayo unaweza pigania kilicho chako.
Strong.
So kukuwa mjane sio ulemavu.
Uende. Mm-hmm.
If there is any widow listening to me, kukuwa mjane si ulemavu. Usiende ukakaa sasa, mimi ni mjane, unajua wanachukua tu vitu vyangu, sina cha kufanya, wacha tu niwawache waende nazo. No, haifai, haifai kabisa mama. Kama mme wako amefariki na una uhakika hii ni mali ya mme wangu, toka nje, chukua mali ya mme wako ikusaidie kusaidia watoto wakue. Kwa sababu unapata some of the times, unapata wakati wanachukua ile mali, watoto ni wachanga.
Yes.
Naye wale watoto wachanga, there is always, yani unapata tu automatically there is a change of a lifestyle.
Yes.
Na unapata wale watoto wanaanza kuteseka. Kwa nini? Ndugu za marehemu wamechukua mali ya marehemu. So mama, ni wewe usimame useme, "Yes, I am a woman, but I will defend my children. Sitakubali mtu achukue tu vitu, watoto wangu wakose kusoma." Unapata most of the time then some women pack up na wanarudi kwa wazazi wao ama wanaenda kuishi towns, and ile sasa ndio ina contribute kabisa au kupoteza kabisa.
Yes.
It is good to plan even to remarry when your husband passes on, but it is not good to live a situation whereby wale watoto hawatakuwa na urithi, kwa sababu saa ile wewe unaondoka, ile mali inakuja inachukuliwa na wale na inaenda hivyo. So Noel, hatujui jinsi ambavyo unadhulumiwa ama vile ambavyo mali yako inaharibiwa, lakini get out, utafute help, upate mtu wa kukusaidia udai mali ya mume wako. Kama ni shamba watu wameingia ndani, toka, tafuta msaada, tafuta wakili mahali, ongea na wakili, mwambie nataka unisaidie, tutakusaidia, utapata suluhisho.
Wakili, tukibaki hapo hapo, umezungumzia kitu kuhusu remarrying, mwanamke anaoa. Swali nikawa najiuliza kwa akili, mwanamke anaweza oa mwanaume kwa mali aliyorithi kutoka kwa mume wake?
No, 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 no. I do not say kwamba wanawake waoe.
No, so see, after the death of
Nasema nafikiri umenielewa vibaya.
yes.
Kila ambacho nasema ni hiki.
Although, but yes.
Mwanamke ambaye amefiwa na bwana, hata Biblia inamruhusu kwamba so long as hajafikisha 60 years, they can get married again.
Yes. Okay. Anaoleka yeye ama anaoa mwanaume yeye?
Anaenda anaoleka.
So
Oh, you are talking about urithi. Now I understand.
yes.
Ile ambayo a woman is inherited.
Eh.
Okay. I think what you're saying.
Yes.
Ile ambayo in Luhyaland, the woman has been inherited.
Yeah. Yes.
Okay. And it also happens in Jaluo.
Yes, in Luo and in the Kalenjin parts of Kalenjin.
In the Kalenjin part of it, the women are inherited.
Yes. Yes.
Jamani wanawake. We are not objects. Sisi we are not part of the wealth of mwanaume.
Yes.
Sisi sio part of ile mali ya mwanaume.
Yes.
Ah, wewe sio mali ya bwanako.
Yeah.
I'm sorry, but I'm sorry to say that you are not a property. Wewe mwanamke, wewe sio property.
Yes.
In that kwa ile wana inherit mali ya bwanako, pia wewe you are put somewhere like huyu pia ni kukuwa inherited.
Yeah. Yes.
Yeye pia ni estate.
Nakwambia ndugu mkubwa wa kaka atakuja kwako, atahamia kwako.
Aye. You are also an estate. No, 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 no.
Yes.
Women, women, listen. I think I need to have a women conference.
Yes.
Women, we are not properties.
Yes.
Sisi sio property. We cannot be inherited.
Yes.
Mama, let us have some dignity. I'm sorry to speak in English. Sijui kama jamii inanisikia. Lakini let us have some dignity as widows. Kama wewe ni widow, mume wako amefiwa, jaribu jiheshimu. Jaribu ukae ile ya yes, he's gone, but I can recollect myself and I'm someone mwenye najiheshimu.
Yes.
Sio kwamba mume wako amekufa, watu wako kwa matanga na tayari wameanza kuonyeshana ule ndiye atakuja kuingia kwa ile nyumba. And there are some traditions that I don't agree with.
Yes.
I'm sorry to say this. There are some traditions ambazo sikubaliani nazo. There's something they do in between that who is going to take up the family. Kuna kitu inafanyika pale.
Yeah.
And you know they know, they are listening to me. Wananisikia na wanajua.
Wako wengi wanatusikiza.
Wananijua tu, wanajua kile nasema.
Yeah.
Toka kwa hiyo tradition ambayo unasema usipofanya hivi sijui nini itakufanyikia. The dead has gone. The Bible says there is no connection between the dead and the living. Once they are gone, they are gone.
We don't know what happens after death because we are not dead, we are living. Lakini najua hatujui kile ambacho kinatendeka, lakini kuna mbeleni tutajua tukishafika huko. So wacha kutuambia hayo maneno unasema kwamba nisipofanya hivi ati haitakuwa hivi ama mume wangu hatakuwa hivi. Mume wako amefariki mama.
Yes.
Kama mlikuwa mmefanya ndoa, labda harusi, kama sisi ambao tumevaa pete, tuna encourage tutoe zile pete, umerudi sasa.
Yes.
Wanasemanga umeoga umerudi soko.
Yeah.
Lakini allow yourself to mourn your husband. Don't be in a rush to move on with life, kwa sababu kuna mambo ambayo mmepitia pamoja, kuna watoto, kuna nini. So a woman is not a property. Usijiruhusu mwanamke kutreatiwa kama property wakati mume wako amekufa. Jiheshimu, kaa, kwa sababu una watoto ambao lazima uwapangie maisha. Na nilikuwa nimesema kwamba Biblia inasema kwamba kama miaka 60 hujafikisha unaweza olewa tena. Lakini huwa naambia mama hivi, kwa sababu ya wale watoto ni vizuri ukae chini ujue kwamba kama nitaolewa nimewapangia watoto wangu.